Sasa tuungane na Steve Keter kutoka maeneo ya kaskazini ya Bonde la Ufa, tueleze kunani upande huo. Karibu Steve.
Naam, shukran sana Lois. Leo waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amezuru kaunti ya Elgeyo Marakwet katika juhudi zake za kuweza kuzungumza na wananchi katika kile anachokiita jukwaa la usalama. Na leo asubuhi aliweza kukutana na viongozi wa usalama, maafisa wa usalama pamoja na viongozi wa kisiasa kutoka kaunti hii, ambapo waliweza kuzungumzia maswala haswa ya wizi wa mifugo na ugaidi ambao unaendelea katika bonde la Kerio, ambapo Waziri Murkomen alisema kuwa amewapa makataa wale wote ambao wana bunduki haramu na pia wanajihusisha na masuala ya ugaidi katika bonde la Kerio kuweza kusalimisha bunduki zao kwa serikali ili kuweza kuharakisha operesheni ambayo inaendelea kwa sasa. Hebu tumsikilize alivyosema Murkomen.
Tunaendelea kupambana na hao majangili, ingawa wengine wameenda kujificha huko kwa milima na mabonde huko ndani, lakini polisi wetu wanajaribu kutafuta. Nimewaambia kwamba tuko tayari kuwapokea wakuje wajipeleke katika ofisi ya polisi ili kwamba wao wastakiwe vizuri kuliko kufukuzana na polisi. Pia nimeambia kila mmoja mwenye ako na bunduki ama alikuwa na nia ya mambo ya banditry, kama vijana wote wajitolee, tutawasaidia kuwapeleka technical colleges, alafu watafute kazi kwa affordable housing na sehemu zingine wajimudu kimaisha, kwa sababu hii kazi ya uwizi haitawasaidia na haitawafanya waishi kwa amani.
Sasa Waziri Murkomen ataendelea kukita kambi katika eneo hili la kaskazini mwa bonde la Ufa, ambapo kesho atazuru kaunti jirani ya Baringo, ambapo anatarajiwa kuzidi kuangazia suala hili la wizi wa mifugo pamoja na ugaidi katika bonde la Kerio. Sasa anarejesha kwako Lois.